Nataka nikwambie, kama kuna mtu yoyote aliyetoa kafara ili kuweza kutajirika, Mungu aliyeniita, natangaza kuanzia sasa, lazima wataanguka, nawe utainuka tena, utawapita na watakuwa watumwa wako wewe. Kuna watu ambao nadhani ya kuwa nimekosea, kumbe kuna mkono wa giza ambao umekushikilia. Kuna watu wamekupa pepo la kutokuaminiwa, kuna watu wamekupa pepo la kutokuwa mwaminifu. Usizani wewe mwenyewe, unapojaribu kutenda uaminifu unakosa nguvu. Usizani kama ni wewe. Kuna watu ambao kuna pepo liko ndani yako. Ninapoenda kukuombea jioni ya leo, lazima mkono wa giza lazima utakuachia. Ndio maana nimesema lazima siku ya leo utoke kwenye utumwa mahali popote ulipo. Ndoa yako lazima utaanza kufurahia. Unapoona ufurahi ndoa yako, kuna watu ulimwengu wa kiroho wanafurahia mume wako, wanafurahia mke wako, ni kwa sababu wamepokonya ndoa yako, lakini umebaki na kopo, umebaki hauna uhalisia. Nataka nikwambie, ndio maana nimesema kila tatizo unapoliona maisha yanapotokea, amini kuna mtu ambaye ametengeneza ili aweze kupata faida. Kila tatizo unapoliona linapotokea nyumbani kwako, linapotokea kwenye maisha yako, kuna mtu ambaye anapata faida kupitia ile tatizo. Ndio maana kuna watu wengine wanaona nyumbani kwao kuna mambo yanatokea mazito, lakini hawaonyeshi huzuni yoyote. Usizani kuna furaha ndani yao, kuna kitu ambacho wamefurahia, jambo fulani limetokea ili tuweze kupata faida. Mungu ameniita usiku wa leo, lazima napoenda kuombea, kila ulikofichwa, kila ulikofichwa kwenye gereza, lazima utatoka, lazima utaanza kuonekana. Na usishangae yoyote ambaye alikuwa anapata faida kupitia maisha yako, ninapoenda kuombea, usishangae ataanza kula hasara mpaka utachanganyikiwa, wala usihuzunike, maana Mungu anakurejeshea kila kilichopotea. Tusome sura ya 17, unasema nini?
17 inasema, akamfuata Paulo na sisi,
Akamfuata Paulo pamoja na sisi watumishi wa Mungu, akapiga kelele akisema,
akapiga kelele akisema, watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu,
watu hao ni watumishi wa Mungu walio juu,
wenye kuhubiria njia ya wokovu.
wenye kuhubiria njia ya wokovu. Endelea.
18. Akafanya hayo siku nyingi,
Akafanya hayo siku nyingi,
lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo.
lakini Paulo akasikitika kwa muda mrefu, maana aligundua huyu mtu anayopitia mateso sio haki yake, kuna mkono wa giza. Alitaka kupita mtumishi wa Mungu, lakini alikasirika moyoni mwake, alikasirika moyoni mwake, pepo halina nguvu, akageuka. Endelea.
Akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
Akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu.
mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile. Na mahali popote ulipo, ulipokuwa na pepo ndani yako, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kila pepo likuachie, kila giza likuachie, kila mkono wa giza ukuachie. Kuanzia leo ninaamuru utaanza kupata faida kupitia kipaji chako. Kuanzia leo ninaamuru utaanza kupata faida kupitia biashara yako. Yoyote ambaye anatumia giza ili kukupoteza wewe, ninaamuru kuanzia sasa lazima anguke. Inua tu kiwango cha imani yako. Kuna watu ambao umeona mwenyewe kwa macho yako. Kuna mtu ambaye anaugua muda mrefu, watu wanasikitika. Mtaa wetu kuna kichana tembea, kumbe ni duka la mtu. Mtaani kwetu kuna mtu ambaye anatembea uchi, wengine mnasikitika anapopita, lakini kumbe kuna mmoja anayemmiliki, anasema ili biashara yangu inatembea. Wengine mnasikitika, mnashindwa kujiuliza kwa nini. Kuna mkono wa giza. Unayemwona kichaa barabarani, usizani alipenda mwenyewe. Kuna mtu ambaye anafaidika naye, kuna mtu ambaye anayefaidika kupitia maisha aliyonayo. Ndio maana wewe umekuja kusema lazima kila mkono wa giza lazima utakuachia. Nataka nikuombee wewe ulioko nje ya nchi, ulioko Zambia, ulioko labda Kenya, mahali popote, inua kiwango cha imani. Lazima Bwana anaenda kufanya njia pasipokuwa na njia, na hili jina hili lazima litimie kwenye maishani mwako. Lazima mkono wa Mungu utadhihirika kuanzia sasa. Lazima mkono wa Bwana utaonekana kuanzia sasa. Yale ambayo ulikuwa ukiyafanya yalikuwa yanaishia njiani, ninaamuru kuanzia sasa ulimwengu wa kiroho utaanza kuyafanya kwa kasi. Adui zako watashangaa, imekuwaje? Kumbe umetoka katika utumwa. Inua mahali popote mikono yako.
Baba Mungu, nakushukuru, asante kwa uweza wako na nguvu zako Bwana Yesu. Katika jina la Yesu, Mungu nakurudishia utukufu ni wako Bwana. Mtazame kaka u Bwana, mtazame dada u Bwana, mtazame kaka u Bwana, kwa jina kuu la Yesu. Kila ambaye kwa kitumikishwa na mikono ya giza, kila ambaye kwa kitumikishwa kwenye ndoa yake na mikono ya giza, ninaamuru kuanzia sasa, ninamtoa kwenye utumwa, namrudisha ndoa yake kwa jina kuu la Yesu. Wewe uliopoteza biashara, wewe uliopoteza biashara, ninaamuru kuanzia sasa biashara zako ninakurejeshea mara saba kwa jina kuu la Yesu. Pokea kibali, pokea uponyaji, pokea afya njema, pokea akili mpya kwa jina kuu la Yesu. Amen. Mungu akubariki mahali ulipo popote. Amini tu ya kuwa imeshatendeka, hakuna popote. Amini tu ya kuwa leo nimetoka kwenye utumwa. Mungu akubariki sana.